Lazima tuongee ukweli. Huwezi kumzungumzia mtoto kama yule ambaye ni mwanao, ambaye ana survive maisha, amekupita kwenye kila kitu. Yule mzee ana maisha gani kama nandy?
Yule mzee.
Ana nini? Mwenye sura kama ya kwangu. Unamwataki vipi mtoto mdogo kama yule pale ambaye ana survive maisha yake? Na amejitafuta, amejipata, ana kila kitu. Kama una shida omba bahasha tu uletewe. Kama maisha yamemshindwa arudi tu nyumbani. Sio unaanza kuwazungumzia watoto wadogo ambao wana survive maisha sasa hivi. No. Kama umetumwa wale kutuma basi kapotea. Yaani wale na utu uzima wao wanafahamu. Yaani unajua yule ni babu yule au mababu wale. Nandy ni kama mtoto wao wanne au watatu. Si ndio? Si ndio? Hebu mwangalie Nandy maisha anayoishi. Unaweza kumfanisha na yule nitajia hapa jina lake sasa hivi? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wataingia vipi pale? Wataboost vipi pale? Lazima tumzungumzie Nandy.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kwa busara zako, hekima yako, meneja Ding'ano, ulionaje ile posti ama mjadala ambao uliendelea siku ya jana kutoka pale mjengoni upande wa pili na jamaa anaitwa Gerard Hando ambaye alizungumza siku ya jana kwamba Nandy hana ushawishi, ushawishi wa Nandy kwenye mziki umeisha, yani vijana hawaoni ule ushawishi wa Nandy kwenye mziki. We ulionaje ule mjadala wa jana? Karibu. Nandy kweli hana ushawishi kwenye mziki, vijana hawaoni nguvu ya Nandy ama ushawishi Nandy hana? Karibu meneja Ding'ano.
Lazima tuongee ukweli. Nandy alihusika nini hapa? Nikuulize wewe mwandishi. Yaani wale na utu uzima wao wanafahamu. Yaani unajua yule ni babu yule au mababu wale. Nandy ni kama mtoto wao wanne au watatu. Si ndio? Si ndio? Hebu mwangalie Nandy maisha anayoishi. Unaweza kumfanisha na yule nitajia hapa jina lake sasa hivi? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wataingia vipi pale? Wataboost vipi pale? Lazima tumzungumzie Nandy. Nandy alichokosea ni kujibu tu, angekaa kimya.
Nandy angenyamaza.
Ndio maana Mange Kimambi akamwambia shoga kaa kimya. Cha kufanya ingia studio hit to hit, hit to hit. Lakini Nandy alikuwa na blaze kwanza harusi yake na mtoto wake akae vizuri ili aweze kuendana na mikiki mikiki ya muziki. Beyonce ana watoto wangapi?
Beyonce.
Shakira ana watoto wangapi?
Shakira
Akina nani kina nani wana watoto wangapi? Kuna wasanii kibao tu wana watoto kibao. Na ndio kwanza wana trend namba 1 kwenye muziki. Na skendo zao. Nandy atabaki kuwa Nandy. Nandy huwezi kumfanisha na Zuchu. Nandy huwezi kumfanisha na mtoto yoyote wa kike kwa hii TZ. Mimi nakataa, huwezi kumuingiza Nandy. Nandy huwezi kumweka na mtu yoyote kwa wasanii wa kike kwa muda huu. Mimi sio team Nandy, lakini namheshimu Nandy anachokifanya. Anaheshimu brand yake. Ni mwanamke ambaye anapambana sana. Anapambana vibaya mno. Hawa hawa walishindwa kumsupport kwenye Nandy Fest yake. Hawa hawa.
hakutia miguu pale au?
Waandishi uchwala tu walienda pale kwenda kumharibia, si ndio maana akawatiririsha. Yaani mtu anaandaa kitu chake, nyinyi hamtaki. Why? Mnataka muwe nyinyi kama nani? Wale kipindi chao cha michezo na mambo ya muziki wapi na wapi? Wamemtaki Nandy wapi na wapi? Basi wangemrudisha Zuchu mjini. Kwa sababu wamemrudisha Zuchu na lenji ya mkopo, au sio bana? Zuchu hajatendi. Wakaona hapa ni kumzungumzia Nandy, akijibu tu Zuchu naye mwisho wa siku atamwambia cha kujibu. Ndio maana Makonda na Rayvanny wakaja kuzima kiki lao la kibinga hilo. Huyu ka post, huyu ka comment na huyu ka comment. Wamechukua pointi 3 Rayvanny na Makonde hao wamepita hivi. Kwa sababu tayari wameshamwona yule Gabriel sijui nani sijui yule hana akili. Huwezi kumzungumzia mtoto kama yule ambaye ni mwanao, ambaye ana survive maisha, amekupita kwenye kila kitu. Yule mzee ana maisha gani kama Nandy?
Yule mzee
Ana nini? Analipwa kitu gani pale kwa mfano?
aliyemtaki Nandy
Kwa makaa mawe aliyomtaki Nandy. Huyu kaniki mwache. Niko na huyu mtu mzima mwenye sura kama ya kwangu. Unamwataki vipi mtoto mdogo kama yule pale ambaye ana survive maisha yake? Na amejitafuta, amejipata, ana kila kitu. Kama una shida omba bahasha tu uletewe. Kama alivyoletewa mtu mwingine yule anayesema eti malipo hapa hapa duniani. Malipo hapa hapa duniani nani?
huyo jamaa kama ana njaa aombe mpunga tu pale.
Na ana njaa kubwa. Wewe kwa nini usitulie sehemu moja?
Mtu mzima kama yule paa anashindwa kumalizia maisha yake pale EFM, ameenda kule kwa vijana, atakuweza kule? Subiri kesho na kesho kutwa. Tuko hapa hapa. Utakuja kuniambia. Leo yuko Konde Radio na Harmonize akifungua radio hatumtaki kabisa yule mzee, kwa sababu mwisho wa siku hao wanaharibu sisi media zetu hapa mjini. Unaacha kutulia na unachokipata basi kila siku wewe yani kinakuwasha tu, leo kwa huku, leo kwa huku, leo kwa huku, leo kwa huku. Haya sio maisha.
Wewe sio maisha, mambo ya kufuatiliana.
Anatakiwa alee familia yake. Kama maisha yamemshindwa arudi tu nyumbani. Sio unaanza kuwazungumzia watoto wadogo ambao wanasurvive maisha sasa hivi. No. Kama umetumwa leo kutuma basi kapotea. Au amekupoteza. Maana mwisho wa siku pale amejipotezea utu wake yule mzee, sijui Muhando, sijui Hando, sijui mimi sitaki kumtaja jina lake.
Najipotezea pale malo.
Kajipotezea tu maarufu wake. Kwanza maarufu wapi bana? Wewe unajua tu maarufu bana. Kwenye maarufu awe yule. Kila siku ana kiki Kitenge tu. Yule anamjua nani? Kwa sababu kuna watu leo hawamjui. Mimi mwenyewe binafsi nimekuambia nilikuwa simjui. Mimi namjua Kitenge tu. Sawa bana. Alivyokuwa mjamzito Nandy akawa anafanya show, nini show zake, anaimba muziki, anafanya kila kitu na mimba tunaiona mpaka wao wakasema dada yetu utajifungua stejini. Si ndio wao walikuwa wanaongea hivyo? Leo hii kajifungua, anamlea kwanza malaika wake. Wakishafika muda fulani atamwacha aendelee kukimbizana na mikiki mikiki ya Bongo Flava. Yeye anatakaje? Nandy amwache mtoto mdogo yule pale aende stejini, si ndio? Sasa anavyotaka yeye. Nandy kalelewa bwana. Nisoma sijui. Sio mbabu kama yule pale unakaa leo unamzungumzia Nandy. Kaa zungumzia familia yako. Kaa zungumzia sikukuu unakula nini? Sio sikukuu hii makaa ya mawe mwapa hela kidogo mnaanza kuwakandia kandia watu. Ah, ipendezi. Na kama mwatuma makaa ya mawe mmefeli. Na ninajua tu wametumwa hawa. Huyu hawezi kuzungumza tu. Yaani umeenda tu from there kwenye brand ya watu papa au kwenye ofisi ya watu unazungumza tu. Huyu katumwa. Mbona Clouds mambo hayo hamna? Clouds na mambo ajabu ajabu. Wewe umeshaona Clouds anawazungumzia zungumzia watu vibaya? Wanaujua weledi wao wa kazi kwamba msanii bila mwandishi haendi, mwandishi bila msanii haendi. Sasa mwandishi rafiki yangu unaenda kumharibu msanii. Kesho na kesho kutwa unataka kwenye sherehe zake za mziki mziki uende ukachukua maoni ya watu, si ndio? Ndio maana Harmonize amesema nyinyi waandishi mkija kwenye sherehe yangu yoyote, kwenye show yangu yoyote, 200,000. Ndio maana Makonde kaongea hivyo. Ukija kwangu 200,000. Utaki pita hivi. Mimi naishi bila waandishi wa habari na mziki wangu utapita bila waandishi wa habari. Umenielewa? Kwani Alikiba ameanza kuimba mziki kipindi kwa digitali hapo? Hamna ya mambo akina Mr Blue. Sasa hawa akina nani? Kwa hiyo yule mzee anatakiwa atulie. Nandy ni superstar mkubwa, dunia mzima inamfahamu vizuri. Wewe ule nitaja hapa namjua nani? Mimi mwenyewe binafsi yangu nilikuwa simjui.
Huyo jamaa.
Nimemjua tu baada ya kuona sijui makaa mawe amemchukua huko amempeleka huko. Mimi niko busy na yule nani Kaniki. Mpaka sasa hivi simjui, hata sura yake kuniambia huyu umemwona mimi simjui. Kwa hiyo anatafuta kiki, wanatafuta upepo wa kwenda kufanya kazi pale Wasafi. Wasanii wao wamebuma. Baba yao mwenyewe kabuma. Unamzungumzia Nandy? Hajatoa nyimbo na mwezi wa 4, ana trend yetu mtandaoni na harusi yake mpaka sasa hivi ndio kinachowaumiza ujumbe wa pili. Sasa bora wangemtuma mtu wa kike akamzungumzia mtoto wa kike mwenzake au akamshauri mtoto wa kike mwenzake. Wewe mbaba umezeeka, umenyoa ndevu na nyembe zaidi ya 150, unamzungumzia mtoto mdogo anatafuta maisha. Too much. Yaani hapa mzee umekosea. Ushauri wangu kana ushauri wako hapa umefeli.
Wewe mzee Kabugi hapa.
Kafeli sana. Hajui Nandy kwamba unamfagilia hadi wana michezo. Hapa mzee wangu kafeli. Alitakiwa akae na familia yake, si ndio bana, aongee nayo vizuri, lakini kwa hicho alichokifanya too much, kwa sababu dunia mzima imemwona yule mjinga, hadi Mange Kimambi amemwona yule mzee hana akili. Alitegemea kipindi hicho Mondi anauza jinsi pale atafanya kazi kwa Mondi. Sasa bana ameenda kwa Mwambino, njaa hii. Mwambino akamchukua akamtia lake kidogo, kaa hapa. Au sio bana, kesho na kesho kutwa Mwambino huyo atamtiririsha. Anamzungumzia mtu ambaye na sidhani kama hata Mondi alifurahia. Ameona kama unajua Diamond sasa sometimes anaajiri watu wanaokuja kumharibia. Baba Levo siku anamwajiri tu anakuja kuongea vitu kibao. Kwa hiyo anatakiwa sometimes Mwambino aajiri watu wenye weledi kama akina Kitenge wale kidogo wanajielewa. Ah, watu ambao wanazungumza wasanii watoto wadogo ambao wanajitafuta alafu ni mtoto wa kike, too much. Itabidi ifike kipindi wajitambue.
Wewe mzee baba umeumia kweli kweli.
Mimi sijaumia. Ila wanatuharibia wasanii wetu. Sasa Baba Levo anaonekana toka hapo akili hana. Akishapewa 10,000 anaanza kuongea watu tofauti tofauti. Siwezi kumzungumzia mpumbavu kama huyu. Hao si ndo wale wale. Hata Diamond akitokana, boss umefanya vizuri. Umesoma sijui. Na hamna redio yenye vipindi vizuri kama EFM au Clouds. Nani asiyojua? Umesoma. Lakini Nandy afanye kazi. Aachane na hawa mbungulusi. Aachane na hawa watu wanaotumwa tumwa kwa sababu ya pesa tu ya daku au pesa tu ya futari. Umesoma sijui. Lakini huyu mzee naye ajitathmini. Shauri kitu kimoja tu. Kama umeenda kwa Mwambino kufanya kazi, basi wafanye kazi. Waachane na mambo ya mziki. Mambo ya mziki wamwachie Mwambino au sio bana na watu wake.
Haya mambo atakuwa azungumzia Diamond, Zuchu, akina Baba Levo, ndio hapo kwenye mambo ya muziki. Sawa? Na washauri waendelee na mambo yao ya uchambuzi, mambo ya mpira. Huku wanakokuja huko. Sawa? Huku kuna mambo ya ajabu. Huku matusi nchi ndogo, huku kudhalilishwa nchi ndogo. Wewe ni kama baba yetu. Tutakutukana, mwisho wa siku tutawasema tuna adabu. Kwa hiyo bora udili na mambo ya Yanga na Simba na Azam. Huko kuna kufaa. Na ndo ndiko ambako Mwambino ameona nyinyi mtamfaa kwenye redio yake kwenye mambo ya michezo. Sio mambo kudhalilisha watu na kushushia watu brand zao. Hii ni too much, mmefeli.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.